Naam, tangu virusi vya corona kuripotiwa humu nchini, kanuni nyingi zimewekwa kuzuia kuenea maambukizi kama mojawapo ya sheria ambazo zitazuia watu kuweza kutangamana. Lakini katika hali ya kuhakikisha kwamba baadhi ya sherehe zinaendelea kama kawaida, sherehe ya kipekee ya kumkaribisha mtoto iliandaliwa katika mtaa wa Utawala, na mwanahabari wetu Kadzo Gunga alihudhuria na kutuandalia taarifa hii.
Tabasamu iliyojaza uso wake inaeleza yote, moyo wake ukijawa na furaha isiyo kifani. Yote yakielezeka na machozi ya furaha yanayombubujika. Jumapili iliyopita kwenye mkahawa mmoja mtaani Utawala hapa jijini Nairobi, sherehe ya kumpongeza Catherine Muteti kwa ujauzito wake ilifanywa na rafikize, ila na utofauti mkubwa ikilinganishwa na tulivyozoea.
We just sit, have lunch as we wait for the client. Then my hubby tells me, the client is outside, let's go outside. So when I went outside, afterwards I hear some cars hooting and I realize, wow, kumbe this is a baby shower.
Mmoja baada ya mwingine wakitoka kwenye magari yao, wanashuka wakiweka zawadi chini karibu na Catherine bila mtagusano, kama njia ya kuzingatia misururu ya maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Nilikuwa tu nikitamani naweza tu wakumbatia kama kawaida, iwe sherehe kama ya kawaida, lakini considering COVID inabidi tu pia uchukue kinga mwenyewe.
Mama ya watoto wawili na ujauzito wa miezi 8 ananieleza safari yake haijakuwa rahisi tangu COVID-19 kutangazwa humu nchini, hususan safari za kliniki.
Yaani uko tu na wasiwasi, hata ukienda tu hizo clinic haujui kama utaenda uangalie, upimwe temperature upatikane pia wewe, eh? Kwa hivyo COVID imetufanya yani tuwe kila mtu ana wasiwasi.
Utaratibu wa sherehe kama ilivyozoeleka umebadilika, ila jamaa na marafiki wa Catherine Muteti hawakuruhusu siku spesheli kwake ipite bila kumsherehekea.
Ungenichanua nikuja na ka handkerchief. But thank you, thank you so much. I love you so, so, so much.
Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.
Thank you.